Moja kati ya stori ambazo zina trend kwa sasa hivi ni kuhusiana na sakata la Kibu Denis ambaye anatajwa kuikimbia klabu yake na kwenda kutafuta madili mengine nchini Norway, na kuna klabu moja ambayo ilijitokeza na kusema kwamba ina nia ya kumnunua mchezaji huyo, lakini kumbe ilikuwa ni mtego. Kwa hiyo sasa hivi taarifa zimegundulika kwamba Kibu Denis alikuwa akiwindwa na watani, anamaanisha klabu ya Yanga, na wameweza kutumia tu kama kigezo kwamba amepata fursa nje ya nchi, kwa hiyo anatakiwa kuruhusiwa kuondoka na vitu vingine kama hivyo. Na baada ya kugundua hilo, Simba wameweza kuweka vikwazo kwenye dili hilo na kusema kwamba hawamuuzi tena mchezaji na anatakiwa kurudi mara moja klabuni hapo ili mazungumzo yafanyike akiwa yuko ndani ya klabu. So stori zimekuwa ni nyingi, ikisemekana kwamba kuna siri ambazo zimevuja kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwamba mchezaji anaenda klabu ya upande wa pili, na hili linaambatana na uvujaji wa taarifa binafsi za klabu na klabu kutokana kwamba kilichotokea hakikuwa na usiri wa hali ya juu kutokana na hali tuliyokuwa nayo sasa hivi ya teknolojia, wasaliti wengi and all that. Kwa hiyo dili la Kibu Denis limefeli kutokana na hicho kilichodaiwa kwamba anakwenda klabu ya Yanga, na klabu ya Yanga ndio klabu ambayo imemtorosha kumpeleka huko nchini Norway. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kuangalia ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye hapo mbeleni ambapo wamekuwa wakizozana kuhusiana na mchezaji and all that. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa arudi haraka kambini jijini Dar es Salaam, lakini kupitia mtandao wake wa X amezungumza, ametoa kauli kama ya kuomba msamaha na kwa kuandika maneno ambayo naweza nikayanukuu: mtoto akiunyea mkono haukatwi, dunia ina njia nyingi sana za utafutaji. Hicho ndo ambacho amekiandika kupitia mtandao wake wa X, na comments zimekuwa ni nyingi zikimtaka kwamba aombe msamaha, na kumbuka tu kwamba pre-season ya kuwepo, hakuwa na chemistry nzuri na wenzake, hajuani na wenzake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hali yake kwa sasa hivi ni ngumu mno ukilinganisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa amesajiliwa na ameongezewa mkataba, pesa nyingi ameweza kupatiwa, lakini hakuweza kuonyesha ushirikiano ndani ya klabu yake. So tuendelee kusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitaenda kumtokea pale ndani ya Simba, kama ataweza kusamehewa na atapewa majukumu yake kama kawaida, au atawekwa bench au atatolewa kwa mkopo. Yote hayo yanawezekana. Hii ni NTV, bye bye.